Shirika la Viwango Tanzania TBS limetoa vyeti vya ubora kwa kampuni 86 baada ya bidhaa zinazozalishwa na kampuni hizo kukidhi matakwa ya viwango vya shirika hilo. Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. Egid Mubofu amesema kutokana na kukidhi viwango, kampuni hizo zina fursa zaidi ya kupanua masoko ndani na nje ya nchi.
Anapouza mtu ana uhakika na kitu anachokitumia kwamba kimekidhi ubora unaostahili, na sisi tumethibitisha hilo kwa kumpa hiyo alama. Na kwa hiyo waitumie katika kujiendeleza wao wenyewe, lakini pia wakiitumia katika kujiendeleza wao wataendeleza uchumi wa nchi yetu na tutasonga mbele kufikia uchumi wa viwanda.
Naye afisa masoko wa kampuni ya Waja Mabati Donasian Masawe na mkurugenzi wa kampuni ya nafaka nzima Bakery Esperance Kilonzo wamesema cheti cha ubora ni fursa kwao kwa kujitanua kwa kukuza soko la bidhaa zao.
Kwa hiyo hawa ni Watanzania halisi ambao wamedhamiria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa bidhaa bora kwa bei poa na sio kwenye udanganyifu wala nini. Kwa hiyo mimi napenda niseme tu kwamba nimefurahi kwa TBS kututhibitisha kwamba ubora ambao nimeuzungumza hapo ndio halisi.
Naam, wiki iliyopita ilikuwa yenye mavuno manono kwa soko la hisa la Dar es Salaam baada ya soko hilo kupata jumla ya shilingi bilioni 3.3 kutokana na mauzo ya hisa zipatazo milioni 2.2. Mauzo hayo yamepanda kwa asilimia 57 ikilinganishwa na mauzo ya shilingi bilioni 2.1 yaliyofanyika katika wiki iliyotangulia. Afisa mwandamizi wa DSE Mary Kinabo amesema hisa zilizopata wawekezaji wengi wapya wiki iliyopita ni za benki ya CRDB, DSE na kampuni ya bia nchini TBL.
Viashiria vya sekta ya viwanda imeshuka kutokana na kushuka kwa bei kwenye kaunta za TBL kwa asilimia 0.66, ila viashiria vya sekta ya kibenki na kifedha imepanda kutokana na kupanda kwa bei za hisa za DSE kwa asilimia 10.67 na pamoja na NMB kwa asilimia 1.48.